Hii itachangia kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu kazi za bodaboda, kwani mara nyingi bodaboda wamekuwa wakionekana vibaya mtandaoni na kutajwa kuwa changamoto mbalimbali za kijamii. Kupitia huduma hii, serikali inatarajia kuwa bodaboda wataongeza heshima ya kazi yao, kwani huduma hii itawafanya kuwa sehemu rasmi ya mnyororo wa usafirishaji wa kisasa unaochangia maendeleo ya taifa. Hii itawapa fursa za kipato cha uhakika na kufanya kazi hii itakuwa ni sawa na kazi na kufanya kazi hii kuwa sawa na kazi nyingine za usafirishaji wa vifurushi, mizigo na abiria. Kwa mantiki hiyo, ni matarajio ya serikali kuwa wadau wote wa sekta hii wakiwemo madereva pikipiki, wamiliki wa magari watajitokeza kwa wingi ili kujiunga na kutumia huduma hii ili kutumia fursa kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Na katika kusema hilo, niazime maneno kwenye hotuba ya Mheshimiwa Bakari Asenga. Tunategemea huduma hii iende kutoa majibu ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakiwakuta vijana na wasafirishaji wetu kutoka kwenye platform nyingi za nje. Kama nilivyosema hapo awali, ukuaji wa teknolojia una njia mbili: aidha ukop ubaki kwenye biashara ama ikutoe kwenye biashara. Na ninyi wenzetu wa shirika la Posta ni mashahidi kwamba kwa kipindi kirefu ukuaji wa teknolojia umejikuta unaondosha kwenye biashara. Teknolojia za barua pepe, teknolojia za simu za mikononi zimefanya mashirika mengi ya umma kwa namna moja ama nyingine kuanza kujiondosha kwenye biashara.
Kulazimika kuja ofisini kwetu, shirika tumeamua kuwaletea huduma hii mpya inayojulikana kama Swifpack, ambayo kazi zake ni tatu tu: chukua, safirisha, fikisha, pasipo wewe kuja ofisini.